Hamisa Mobetto na rapper kutoka nchini Marekani RickRoss ni kama mambo yameanza kuwa official baada ya kuanza kuonyeshana kama kuna dalili fulani zinaendelea kati yao huku mitandaoni. Utakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa RickRoss amekwenda comment kwenye page ya Hamisa Mobetto ni baada ya Hamisa kufanya interview na CEO wa Belaire, na kwenye interview hiyo akasema kwamba anamtamani ama anamkubali sana RickRoss, so anatamani kuona siku moja pengine anafanya naye ngoma, lakini inaonekana pengine masuala ya ngoma yamegeuka na sasa hivi wameingia kwenye huba ama mahaba, au sio bwana?
Eh? Eh?
Sasa kuna siku niliweka story hapa nikaeleza kile ambacho alicomment RickRoss akisema kwamba Hamisa Mobetto aende Marekani, na Hamisa akasema kwamba yuko tayari, amesha pack kila kitu, mabegi yake ameshafungasha, yuko tayari kwa safari. Na umekuwa ni mwendelezo sasa, kwa sababu karibia kwenye post nyingi za Hamisa Mobetto sasa hivi unakutana na hizo comment za RickRoss. Sasa comment hizi za leo naweza kusema ndo zimewapa watu wengi majibu ya kuamini pengine yale yaliyokuwa yanasemekana ama yale yaliyokuwa yanadhaniwa yapo na ya tayari yanaendelea. Sasa Hamisa ameweka hiyo video ambayo unaitazama kwenye page yake ya Instagram, na kitu kingine ambacho ni niseme kwamba Hamisa anajaribu kukiweka sawa hapa ni namna ambavyo anazidi kumjaza RickRoss, kwa sababu kwenye moja hii picha ambayo unaitazama upande huu huku, lakini pia video hiyo unayoitazama, wimbo ambao Hamisa aliuweka ni wimbo wa RickRoss ambao amemshirikisha Drake, miongoni mwa nyimbo zake ambazo zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ameweka wa wimbo kama background inayo play hapo na hiyo video. Sasa kwenye moja ya posti ameweka posti mbili. Kwenye moja ya posti RickRoss alikuja kuweka comment kwa kuandika mine, kwa maana ya kwamba wangu. Hamisa akamjibu only yours, akamwekea vikopakopa kwa maana ya kwamba mimi ni wako, yani wewe, yani RickRoss anasema wangu, Hamisa anasema wako peke yako. Can you imagine? Sasa nadhani hapa majibu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko mtandaoni kwa muda mrefu kupitia majibizano ya comments yanaenda kupatikana sasa hivi baada ya wao wenyewe sasa kuanza kudhihirisha mambo kama haya waziwazi kuwa pengine kuna huba zito linaendelea.
Basi wangu karibu. Umeona? Eh? Wangu karibu.
Mbona kama unakuwa hutaki kuamini hivi, au kwa sababu ni Hamisa ni crush?
Ah, no, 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 no. Sijasema ni crush. Hapana. Wangu manake ni ukaribu kwa sababu si unajua kama Hamisa alivyosema, alivyoongea, alipokuwa anaongea na CEO kwamba anatamani kufanya kazi na boss Rick Ross.
Yeah. Yaani njoo nikwambie kitu kimoja. Njoo nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza, RickRoss kumwambia Hamisa ahamia Marekani na Hamisa kusema kwamba amesha pack kila kitu, yuko tayari, mabegi yake ameshayaandaa. Leo tena RickRoss kama haitoshi kuja kucomment kwenye peji hiyo hiyo ya Hamisa Mobetto kuandika wangu, na Hamisa anamjibu wako peke yako. Yani anajimilikisha. Yani RickRoss kwa sasa ndiye ambaye anamiliki Hamisa Mobetto kwa hii convo ambayo tumeiona hapa. Short and clear.
Kama una nikukumbusha kidogo yule mzee fulani hivi anaongea sana.
Yule mzee wa hasira za maumbile.
Yeah, anasema ukiomba namba kwa mwanamke ukipewa tongozo tayari hilo.
Yeah.
Hakuna haja kusema nakupenda au nini. Ukishaomba namba ukipewa, hiyo ni ishara ya kwamba nakuhitaji.
Okay.
Kwa hiyo ukipitia hizo comment za boss na Hamisa, unaona kabisa kuna mazingira yanatengenezwa hapo ya kujimilikisha mali moja kwa moja.
Sio tu mazingira, kwa ilipofika inaonekana kabisa kwamba washamalizana huko, sasa hivi wanaamua kuonyesha baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii.
Haya, inawezekana pia hajamalizana huko.
Kwa maana ya kumalizana ni hawajaonana ila kwa makubaliano.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Oh, ete
Yes. Kwa sababu Hamisa bado yuko Tanzania, hajaenda Marekani. Na RickRoss kumwambia kwamba ahamie Marekani na Hamisa akisema kwamba niko tayari, nimesha pack mabegi yangu. Leo hii RickRoss anakuja tena comment kwenye posti ama kwenye page ya Hamisa Mobetto akisema kwamba mine, wangu, na Hamisa anasema wako peke yako.
wako. Eh?
Unasubiri nini shekhe?
Na unajua nawaza kitu kimoja, unajua paka mtu ameamua kuchukua videographer akamshuti Hamisa katika engo mbalimbali.
Cheki kwanza hilo video kwanza. Hilo chupa unalionaje?
Hamisa amevaa amependeza, alafu kwa mbali napiga ngoma ya RickRoss. Ukiacha hapo ameshika jichupa la Belaire. Je, labda tuseme labda amekula mchongo, ni balozi kujitolea au kuna pesa fulani ambazo ameahidiwa?
Inawezekana, lakini mimi najaribu kumuelewa Hamisa Mobetto hata kama hajala mchongo. Anajaribu kutengeneza mazingira pia ya kumvuta RickRoss, kwa sababu kiukweli kabisa hakuna, ama kwa Hamisa Mobetto sidhani kama alikuwa haitamani nafasi ya kuwa na mtu kama RickRoss kwa vitu vingi.
Yeah.
Hakuna mwanamke ambaye asiyependa mwanaume aliyofanikiwa. Hakuna mwanamke ambaye asiyependa mwanaume ambaye pengine atampa maisha mazuri ama mazingira mazuri.
Ukiangalia RickRoss ni rapper ambaye amefanikiwa na tunaona mfano mzuri, kuna yule modo ambaye ni rafiki yake Hamisa Mobetto wa Marekani, Lira.
Yeah.
Alishawahi kuvichwa pete na RickRoss ya pesa nyingi sana, hela nyingi, unanielewa? Kwa hiyo Hamisa anaelewa historia ya RickRoss akishaingia kwenye mahusiano na akipenda kweli. Sasa unategemea nini?
Ajivunge.
Kwa hiyo hapa Hamisa anaweza kusema kuweka hayo machupa ya Belaire na nini, lakini pia inawezekana ana support kile ambacho alipewa na CEO kwa sababu ni kama anatengeneza ukaribu pia wa kibiashara.
Yeah.
Ila kwa namna nyingine kutumia ngoma ya RickRoss kwenye hiyo video pia ni kama namna tu ya kuendelea kumvuta RickRoss, kwa sababu unaona hata RickRoss naye anavyokuja comment kwenye post kama hizi, kwa sababu hiyo post, hiyo comment ya mine hakucomment kwenye video, alicomment kwenye picha.
Yeah.
Video imekuja baadaye ambayo ndio ina wimbo chini wa RickRoss Ross.
Kwa hiyo yameanza kitambo. Na unajiuliza gharama za kuchukua yacht, unaelewa eh?
Yes. So mchezo.
Kupata yacht kwenda kupiga picha, kuchukua video, drone imepigwa juu hiyo, unajua eh? Imepigwa juu drone. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo ilikuwa ni makubwa kutengeneza hiyo video. Inawezekana labda ni mazingira ya kibiashara pia kwenye hiyo kampuni ya Belaire.
Sasa nikufurahishe.
Ni fresh.
Kitu kingine ni kwamba RickRoss ame sasa hivi nimetumiwa hapa by the big shout out to shout out to President. Kanitumia hii sasa hivi kwamba RickRoss ka posti kwenye Insta story video ile ya Hamisa Mobetto.
Okay.
Akiwa amejiachia kwenye hiyo ache na nini.
Hawa tuseme wameshakuwa watu wa karibu sana. Biashara zinafanyika tu hapo nafikiri. Ni biashara tu ndugu yangu, wala ni ukaribu tu wa kawaida.
Mbona unapima unang'ang'ania biashara, kwa nini unaumia?
Unaona ni niumie vipi sasa?
Wavujiwa wewe.
Mimi navujiwa nini?
Wavujiwa.
Sivujii wala sina usogora. Wala sina shida yote.
Wewe wavujiwa.
Mimi naona kawaida tu.
Why unalazimisha biashara?
Sasa unajua mwisho siku ambacho kina
Watu wanaweka wazi, wanatumia na makopakopa, wanaitana mine, wapenzi.
sasa kwenye biashara, ukaribu wa kibiashara.
Unataka nini? Mine hakunaga biashara za hivyo wewe.
Ukaribu wa kibiashara, mimi najua roho.
Nikuulize swali moja, nikuulize swali moja. Wewe unaweza kukubali girlfriend wako aandikiwe haya anayoandikiwa na RickRoss na kujibu hivi anavyojibu, utakubali?
Siwezi kukubali.
Sasa kwa nini wao wakubali kuchezeana hivyo?
Unajua yule si Marekani.
Hakuna cha Umarekani babu. Hakuna cha Umarekani. So replies ni nyingi sana kiukweli kwenye hizi comment zao, kwa sababu wabongo wengi ni kama wameshaanza kupagawa na kuona kwamba mambo yanazidi kuwa official. Na kiukweli nilisema ile siku hapa, hiki kitu kitamkuza sana Hamisa Mobetto na kumfanya kuwa mkubwa duniani, kwa sababu kama RickRoss wataamua pia kuyafanya mahusiano haya ya official ambayo tunadhani kuwa yapo kwa asilimia kama 80 kwa sasa, 20 hizo ni za uthibitisho, au sio? Kwa asilimia 80 kwa haya yanayoendelea sio ya kawaida. Inawezekana ndo tunasema kuna hayo mahusiano, lakini kama yakija kuthibitishwa sasa wazi tukaona hizo picha wako pamoja, picha za kimahaba na vitu vingine kama hivyo, nadhani ni vitu ambavyo vitamfanya Hamisa Mobetto awe mkubwa zaidi duniani, kwa sababu imagine mapeji kama Shade Room, Hollywood Unlocked na mengineo mengi sana ambao alert yale yatamwandika sana, kwa sababu RickRoss unafahamu tena ni miongoni mwa mastaa ambao duniani kila wanachokifanya lazima kitaingia kwenye headlines na mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani itamsogeza pia Hamisa Mobetto kwenye ulimwengu wa maarufu duniani.
So kwa hiyo Hamisa kajibu wa kwako kabisa. Wa kwako kabisa.
Wa kwako, wako peke yako, sio wako, yani wako peke yako.
Wako peke yako.
Yani hiyo imepigwa lock, yani hakuna mwingine anayemiliki Hamisa Mobetto zaidi ya RickRoss.
Kajibu hivyo. Wako peke yako.
Ndio maana yake chief.
Lakini habari ni kwamba RickRoss yuko Marekani, Hamisa yuko Tanzania.
Kwani shingapi kwani kuna ugumu gani wa kusafiri?
Wanawasiliana tu. Sisi huku Bongo tupo naye kila siku.
Sasa
Tunaonana kila siku. Kwa hiyo RickRoss bado shughuli anayo. Au sio? Bado kuna umbali.
babu, watu sasa hivi wanatuma tickets, biashara imeisha, au sio?
Umbali shida.
Biashara imeisha. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Tuambie pia na wewe kwanza unajua nataka nisikie maoni ya watu, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea nitapenda pia nisikie opinions ama mitazamo ama maoni ya watu. Kwa spidi ya Hamisa Mobetto kumvuta RickRoss kwa vingi, kwanza kuweka mangoma yake na nini. Kuna moja ya mtu star, sitataka kumtaja, alipita comment kwenye picha ya Hamisa Mobetto, nadhani ni Romy Jons, I think. Nimejikuta namtaja. I think ni Romy. Alikuja akasema naona una posti, mimi nasubiri RickRoss aje comment. Yani alipita kwenye moja ya picha za Hamisa Mobetto alafu akasema mimi nasubiri RickRoss aje kuweka comment.
Anasubiri Rick Ross.
Yes. So tuambie mtazamo wako, unachukuliaje haya yote hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Watoto.